Kabisa kama kuna kitu ambacho Yanga hawatakiwi kukifikiria ni hiki ambacho watu wengi wanakizungumza kwamba tayari Al Hilal amefuzu. Kwa hiyo wanafikiria kwamba huenda Ibenge akaja na kikosi cha kawaida labda kwenye mchezo huo, kitu ambacho kwangu mimi sikioni kwa urahisi huo, kwa sababu Ibenge mimi ninachoamini ana michezo michache sana ambayo anacheza. Ukitoa michezo ya ligi ambayo anacheza sasa hivi, hakuna mashindano mengine ambayo unaweza ukasema labda yanaweza yakawa yanawachosha wachezaji wake, akasema kwamba mchezo unaofuata nipumzishe labda baadhi ya wachezaji wangu mastaa, alafu nikaja nikautumia mchezo unaofuata. Nichukue case study kwenye michezo ambayo Ibenge ameshiriki kwenye mashindano haya ambayo amealikwa, hata ambayo alifanyika hata hapa hapa kwenye michezo hapa, hata michezo ya kirafiki ambayo ameita hapa, huwa haji na kikosi, anakwambia sijui nipange kikosi changu sijui cha pili, afu
Ibenge ana friend match.
Yani yeye huwa anakuja full mkoko, anacheza na wewe, kama atafanya sabu ni baadaye, lakini wachezaji wake wote wa kikosi cha kwanza lazima ataanza nayo. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho Yanga wanatakiwa wasikifikirie kabisa. Lakini kitu cha pili ni mazingira ambayo Ibenge amekuwa nayo na timu za Tanzania. Anazijua sana timu za Tanzania. Kwa hiyo uchezaji wake ni lazima tu atakuwa anawafahamu wachezaji wengi, na uzuri ni kwamba amefundisha timu nyingi.